Welcome to the History Makers, the program that gives you the biggest and most interesting stories behind musicians, international artists, theater, fashion, and everything you want life. Today, I'm pleased to host one of the key members of Everest Kings Band, the band that brought you the biggest hits, Stella, and many more. I'm with none other than Abdul Muyonga.
Abdul Muyonga Tek.
Abdul, karibu sana.
Asante sana kwa program. Asante sana.
Siku nyingi sana.
K, mimi huyu.
Karibu.
Asante.
Now, this, I want, you know, May, it's May and it is Stella month, 17th.
Yeah. Yeah.
Maybe we start with what Kenyans know, the composition of Stella and the whole Everest.
Yes. Yes.
What roles did everyone play?
Kwa leo tutaongea kwa Kiswahili.
Asante.
Tazungumza kwa lugha ya Kiswahili.
Asante.
Wimbo Stella, najua watu wengi wamekuwa wakisikiza na ni wimbo uko na truth, uko na story ambayo ina touch kila mtu.
Yeah.
Wimbo wa Stella tumefanya kutunga bendi ya Everest Kings.
Yeah.
Bila bendi ya Everest Kings kuwa kutunga ule wimbo, Stella ingekuwa ipo.
Yes.
Na Stella tulitunga 1994. Kuna mteja ambaye alikuja akawa kuna shida yake na mke wake na mpenzi wake, kwa amemchangia pesa nyingi sana. Kaenda ng'ambo akawa anaanza kumtesa. Basi huyo mteja ilibidi atuandikie historia ya yule mke wake, kaleta kwenye band. Sisi kama wanamuziki tukakaa chini, tukatengeza, tukatafuta beats ya wimbo, tukajaribu kwanza. Tulitengeza 1994, tulikuja kuirekodi mwezi wa 8 for about 4 months tukiwa tunafanya mazoezi, tukaja kuirekodi mwezi wa 8 hivi. Na wimbo huo ulikuwa ni wimbo ambapo si tuliongezea maneno. Ndio sasa unaona mtu kama wimbo lazima ni historia ya wimbo, kwamba yule msichana alienda ng'ambo na akatesa yule ndugu yetu na akaja na Mjapani mfupi baadaye.
Yeah. Jamaa.
Si tukautunga na tukaurekodi.
Unajua watu wengi sana wanafikiria nyimbo Stella ni mtu haswa ni freshly aliachwa na msichana. Watu hawajajua ukweli ni kuwa ilikuwa ni utunzi tu, na huo utunzi ilikuwa ni jamaa alileta wimbo mkasema hii nyimbo nzuri.
Yes. Yes. Kwa kusema ukweli, wimbo si wa Freshley. Freshley hakufanyiwa hayo maneno yote.
Hakufanyiwa.
Hakufanyiwa chochote kwa sababu yeye hata sasa hivi ukimpatia gari hajui kudrive.
Hajui kupendeka.
Sasa wewe utaniambia aliuza gari lake wapi? Gari lenyewe hajui kulipeleka. Wimbo ulikuwa ni wa mteja na wimbo tulitunga. Sasa yeye alikuja akauchukua kama imekuwa ni wimbo yake, lakini wimbo ulitungwa na band ya Everest Kings.
Yes.
Katika 1994 mpaka wa sasa hivi 2023, wale wanaonisikiza sasa hivi wanajua yule anaongea ule ukweli upo. Wimbo wa Stella tumeucheza sana kwenye burudani, tumecheza kwenye party, watu wametuita kila mahali. Wakati wa corona ndio tumekuja kutengana, na sio kutengana kwa sababu ilikuwa hamna hizi kazi zetu za club, mahoteli hapa na pale. Sasa ikawa hoteli nyingi zimefungwa. Sasa mimi wakati huo nikapata kibarua mahali ambapo nilikuwa nafanya hapa Nairobi. So ndugu yangu, wakati tulikuwa tunatumania, tulikuwa na group yetu ile ya Everest Kings. Wateja wakawa wanauliza, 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 Muyonga, tunataka huu wimbo hivi na hivi. Wakati kama huu tu ilikuwa tu mwezi kama huu. So katika wale watu kwa group wakawa wanauliza maswali, wakauliza tunaweza kurudia huo wimbo. Kuna mzee alikuwa anaitwa Njoka, naweza kukumbuka sana Njoka.
Ninamkumbuka Njoka.
Njoka akasema, alikuwa shabiki, alikuwa ni mmoja wa ile group yangu ya Everest Kings. Akawa anauliza, nikawa tu nasikia ameuliza wimbo wa Stella, Muyonga yuko wapi? Unaona tunaweza kufanya huu wimbo. Ikawa Fresh leo unajibiana na hawa wateja kwa ninio. Kusema wimbo sio wa Muyonga, wimbo ni wangu. Sasa mimi nikaichukulia ni kama labda ile chat watu wana chat kwa group. Lakini yeye walipomuuliza Muyonga yuko wapi, akasema Muyonga siku hizi anafanya kazi ya club, ameandikwa mahali fulani, yeye ni manager, ameacha music. Mimi ndio niko kwa, ndio mwenye niko, ndio wimbo ni wangu. Sasa wakajadiliana hivyo, wakaenda wakatoa, wakafanya remix, Hii remix ambayo walitoa.
Remix, yeah.
Walipofanya remix ilibidi sisi, kwa sababu tuna producer wetu ni Tamasha Corporation. Tukaenda Tamasha, Tukastop hiyo ninio kwa YouTube.
Tamasha, yes.
Tukastop hiyo wimbo, ule wimbo ambao ulikuwa umetoka.
Shoot.
Huo wimbo ulikuwa ni composed na Everest Kings na group.
Group. Yes.
Yeye ametoa Stella, lakini wimbo ulikuwa umetengenezwa na group. Sasa ndio tuka split contract sasa. Unaona, kutokea wakati huo sasa tukasema hii wimbo mpya ametoa yeye afanye nini? Adili na wimbo wake mpya. Lakini Stella yenyewe vile tulitunga ilitungwa na group. Sababu katika Stella mimi nimecheza lead guitar na huko at the same time mimi nimefanya arrangement ya vyombo na tune ya muziki yenyewe. Yes. Na wengine kuna wale wamepiga tumba, kuna yule amecheza bass, kitu kama hiyo.
Ukiangalia labda kabla tukuje kwa Stella ile ilikompoziwa juzi mwaka uliopita.
Yeah.
Tuanze kwa Everesting, tuanze kwa mlipoanzisha bendi. Mlikutanaje na Freshly?
Sisi tumekutana club, burudani moja ilikuwa inaitwa Bombax Club. Mimi nilikuwa niko Les Wanyika. Nilijiunga na Les Wanyika mwaka wa 86 ukielekea kuisha mwezi wa 8 hapo.
87.
So mimi nilikuwa nasaidiana na Ngereza, mimi nilikuwa na saa zile Ngereza amesafiri, mimi nacheza na mimi ndio nakuwa lead guitar, mimi naongoza wenzangu.
Lead.
Mimi nilikuwa ni solist wa pili. Sasa Freshly alikuwa pia yuaja, anakuja kwa, anaingia kwa Les, mara anatoka, anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Sasa mara ya mwisho kabisa tulitoka na yeye, tulitoka kikundi kikubwa sababu wakati huo tulikuwa kule, huyu mama anaitwa Evon Chakachaka alikuwa amekuja hapa stadium. Tukapatiwa curtain raiser tuje tupige kabla hajaingia, lakini tulikuwa tumeletwa na, nakumbuka tulikuwa tumeletwa na Fred Obach, ingawaje namtaja ndugu yangu.
Cheza. Na ni sawa, sawa.
Haya, tulikuwa tumeletwa pale kuja kuwa curtain raiser. So tukaenda pale tukafikiria tutamaliza mapema. Tulienda kitu kama saa 8, ilikuwa on Saturday. Tukaenda pale group ya Les Wanyika, tulikuwa tumewacha tu Ngereza na Tom na watu wachache kwa club kule. So tulipokuja tukachelewa, tukawa tukapatiwa program saa 6 usiku. Tukaanza kucheza kutoka saa 4 usiku mpaka saa 6. So hatukwenda clubs.
Club.
So wale wenzetu wakateseka sana kule. Ikawa wakati tumerudi siku ya Jumapili, sasa Ngereza akaamua akasema hapana, vile mlienda hivyo endeni hivyo, sisi hatutakuwa na nyinyi tena.
Endeni.
Endeni. Sasa wacha sisi tujitafute watu wengine tufanye kazi. Unajua wakati huo kulikuwa na masharti. Ilikuwa tu bandi iko na masharti, kiongozi akishasema amesema. Sasa sisi tukaondoka. Wakati huo tuliondoka tukaja Garden Square. Tukiwa tu group hiyo siku ya Saturday, tukaja Garden Square tukiwa hivyo tukaomba lift. Tulipata Mangele Pande walikuwa wanacheza pale. Tukaomba lift, tukapiga, tukaona tumekuwa bendi. Mbona tuanze hivi tusitafute kazi? Sasa mimi nikawa ndio kiongozi upande wa kutafuta kazi na kila kitu. Tukatafuta kazi, tukapata kazi sehemu kama pale hapa kulikuwa inaitwaje hapa, ilikuwa inaitwa Kantina. Tukapata nafasi pale, wakatupatia siku moja. Sasa ikawa Friday tukajua tuko na kazi. Tukaenda tukapata kazi nyingine wapi, Eastleigh ya Saturday. So tukawa tumejua sisi sasa bandi tunaweza kuanza kwa sababu kule tushafukuzwa. Wacha sasa tujitahidi, tukatengeza group. Tukawa tunacheza na Mavalo Kings. Wakati tulikuwa tumeanza Mavalo Kings.
Mbona mlichagua jina Mavalo?
Sasa hii jina Mavalo ilikuwa imechaguliwa na Freshly. Wakati walikuwa Freshly na yule Mohamed Tika yule marehemu. Wao unajua walikuwa wanakaa pale Chaani. Kuna jina walikuwa wamejiita Mavalo Kings kitambo. Pia walikuwa na bendi ile ya mtaa, walikuwa wanajiita Mavalo Kings. Lakini wakati walijiita, walisema Mavalo Kings, pia wale wengine walikuwa wametoka hiyo Mavalo wakaanza kucomplain. Mombasa wakaanza kucomplain, mbona jina letu mwalitumia katika na huko na huko.
Huku Nairobi.
Sasa tukaja wakati tulikuja sasa tukafika mahali tukasema hapana, hii jina tutabadilisha tuite Everest Kings. Kwa sababu tulienda tu kwa studio. Nakumbuka tukaenda kutoa hii nyimbo ya Heshima Kidogo. Ilikuwa tumeandika kwa Mavalo Kings. Lakini mara ya pili sasa tukirudi kutoa ile Rebecca LP ya pili, yule Justus Kasoya ndiye alikuwa producer, technician. Akasema kama mnasumbuka juu ya jina ya Mavalo Kings, andikeni tu Everest Kings. So tukachagua Everest Kings kutokea wakati huo.
So ikakuwa wakati mlikuwa mnacheza kama Mavalo, mlitoa album ama nyimbo moja?
Tulitoa album ya nyimbo nne, tuliimba Heshima Kidogo, tukaimba Sakina, tukaimba Mama Mzazi na tukaimba moja ilikuwa ya Christmas.
Album moja. Hiyo ni 86.
Hiyo ni 87.
87.
87 mwisho mwisho.
Kwa sababu mlikuwa one year ndio mlikuwa Mavalo.
Mavalo hiyo tulikuwa mwania 87 hiyo.
Mwaka moja.
Yes.
So mka transition mkaingia Everest Kings.
Tukaingia Everest Kings na LP ya pili sasa tukatoa. Tulipoanza Everest Kings, wakati tulikuwa na shida na hilo jina, Fresh akawa ameondoka tena. Fresh akawa ametoka katika Everest Kings. Akawa yeye kawaida yake ikifika wakati akawa ameondoka. Sasa mimi na yule mwenzangu Mahamudu yule Hussein alipiga drums.
Yule alikuwa anapiga drums.
Tukaenda studio na tulikuwa Mahamudu na Mohamed Tika yule marehemu. Sasa tukaenda tukawa tumetengeza nyimbo ile ya Rebecca Mama K, tukawa tumetengeza Everest Kings nyimbo nne. Sasa wakati tulienda studio tukaona tukaanza na Everest Kings. Sababu tulikuwa tunatafuta tupate jina gani ambayo litatukuza tena. Producer akatuambia basi jiteni Everest Kings. Tukaanzia hapo mlima mkubwa.
Mkapiga.
Tukarekodi hiyo tukarekodi Rebecca, tukarekodi Mama K, tukarekodi nyimbo ya Everest Kings na nyimbo nyingine kwa Zuena. Tukafanya hiyo recording, hiyo ndio albamu yetu ya Everest ya kwanza, lakini ya Mavalo ilikuwa heshima kidogo.
So 80, kwa sababu mlibadilisha jina ikawa Everest 88.
88, yeah.
88. Mkakaa how many albums mlitengeza mpaka ndio 84 na around 94 mwanze kuita? Na wakati huo Fresh alikuwa anakuja, anaondoka, anarudi.
Wakati huo tuliporekodi Mama K, Fresh alikuwa ametoka. Akaja akakaa kitu kama tena muda wa mwaka mmoja hivi. Ndio akaja akajiunga na sisi tena. Akaja akarudi tena tukiwa tuko hapa Pangani.
Yes.
Sasa tu aliporudi ndio tukaja tukarekodi nyimbo ya Wanawake Hawana Wivu.
Yes.
Hiyo tukafanya LP ya Wanawake Hawana Wivu na tukarudia hiyo Rebecca tukafanya remix tena. Tukarekodi Kujenga Nyumba Ni Ngumu, Kubomoa Ni Rahisi. Wakati Fresh alirudi, sababu tulikuwa tumetoka Bombax, naye ikawa pia Umari profesa alikuwa ashajiunga na sisi pamoja na Fresh Chumbe. Fresh Chumbe huyu ako Japan saa hizi. Sasa ndiye alikuwa vocalist wetu katika hii
Fresh Chumbe ameandika kitabu cha Les Wanyika, si ndio?
Ya Fresh Chumbe amekuwa kwa for long, lakini amekuwa akitoka hapa alitoka kwa Everest Kings.
Japan for long sana.
Tukaimba na ile Kujenga Nyumba Ni Ngumu na ile wimbo ikaitwa Monica. Tuliimba karibu nyimbo nne pia na Fresh Chumbe. Sasa Fresh ile akaja akajiunga na sisi wakati huo wa hizo nyimbo. Wakati huo alijiunga ndio huyu Fresh, okay, jina ya Fresh pale ilitokea, niona ilitokea hapa hapo tu. Sababu huyu alikuwa anaimba anaitwa Fresh Chumbe na yeye akajiita Fresh Lee.
Oh.
Sasa majina wote waimbaji walikuwa wangu wote na mimi ndio nilikuwa kiongozi. Sasa lakini Fresh akaenda Japan, sisi tukabakia na Fresh sasa. So kutoka 89 tumeenda hivyo, tumetoa hizo nyimbo nimekutajia, tukafanya remix ya Siku ya Kifo, tukaja tukafanya Wanawake Hawana Wivu, tukakaa tukakaa mpaka 1994 ndio tukaja kucheza sasa Stella na Siri Moyoni, Magi na Everest Kings tena. Tulikuwa tunapenda sana kuimba nyimbo ya kusifu bendi ya Everest Kings. Yes.
So wakati Profesa Omari alijiunga nanyi, alikuwa ametoka Les ama alikuwa, kwa sababu alitoka Les akarudi akakocheza na nyinyi?
Yeah. Yeah, Omari alikuwa ametoka Les kwa sababu wakati sasa Omari mwisho mwisho tulikuwa tunacheza naye Bombax wakati walikuja kwa kuwa hawaelewani na Ngereza. Sasa ikawa yeye ni jirani yangu, tulikuwa tunaishi pamoja. Na ikawa yeye pia unajua bendi ilikuwa ya Omari.
Yeah.
Sasa wakati Ngereza alimzidi nguvu Omari, ikawa Ngereza ndiye anajulikana band leader, na band ilikuwa ya Omari.
Band leader, Omari.
Unakumbuka wakati wa Sina Makosa, Omari ndiye alikuwa kiongozi wa bendi.
Band leader, yes.
Sasa wakati Afro ilikuja, ikawa Ngereza ndio anaendelea kiongozi, akaendelea kuwa ndio kiongozi.
Kiongozi.
Sasa huyo akaona amemzidi nguvu, yeye pia akatoka kwa bendi akajiunga na Everest Kings. Ndiye akaja tukatunga nyimbo ya Kujenga Nyumba Ni Ngumu, Kubomoa Ni Rahisi. Yes.
So Omari alirudi tena kutoka Everest, alikaa muda gani?
Tulikaa muda mrefu kidogo, tulikaa kwa sababu tena tulikaa hakurudi tena. Wakati tuliimba Kujenga Nyumba Ni Ngumu hakurudi tena, hakuwahi kurudi Les Wanyika.
Yeah.
Sababu alikuja sasa akaanza kufanya mambo yake. Nikamuuliza vipi yangu, akasema sisi tutaenda tu hivyo, kama tunacheza tunacheza, kama hatuchezi wacha hivyo, mimi sirudi wapi, sitarudi kule. Tukawa tuko hivyo. Sasa akaanza kufanya biashara zake.
Hata wakati alikuja pata kuwaka, alikuwa ametoka kwangu asubuhi.
Ah, aga. Oh, nini ilifanyika?
Alitoka kwangu asubuhi, alikuja tu akaniita, bwana mdogo, habari yako, na sasa kusafiri kidogo, naenda Kisumu. Saa ya aliposema naenda Kisumu, mimi nikamuaga tu vizuri, nilikuwa nimezoea sababu kila asubuhi alikuwa anapita kwangu tunasalimiana hivyo. Sasa alipoenda Kisumu nasikia alienda mahali akanyeshewa kwa mvua, ni kama aliwekwa mahali lakini mvua ikamnyeshea nyingi sana. Sasa kuamka asubuhi akamkuta ameketi kwa miti hivi na alikuwa ashaenda. So
Hakuwa kwa hoteli?
hakukuwa kwa hoteli, alikufia kwa mti, nje ya mti. Alikuwa kwa Kisumu pale Kondele.
Eh.
Alikuwa ameenda kutembea, unajua alikuwa na marafiki huko. Sasa wakati alienda huko sijui kama alikuwa amekula kitu ama ni nini. Sasa wakati mvua ilimkuta amekalia mti na akafariki hapo hapo. Wale Waislamu waliokuwa karibu ndio wakamchukua akafanya kuzikwa. Hata alifanya kuzikwa, bibi yake hakumuona. Omari amefanya kuzikwa Kiislamu.
Eh.
Alipomkuta kwa mti wakasema, si ni Omari, huyu ni Muislamu mwenzetu, hatutafanya nini, hatutamchukua muda. Akaenda kuzikwa, hata mke wake Kisumu.
Kisumu pale pale. Eh.
Sasa hata Pamela sasa ambaye nilikuwa namjua kama mke wake, alikuja kupata ripoti baadaye ya kwamba mume wako amefariki na ashazikwa.
Ai.
Unaelewa?
Mbaya sana. Kwa hivyo akatoka, mkabaki Freshly akaondoka 1994 mkacompose cinema.
Fresh alikuwa sasa tangu aliporudi wakati wanawake wana wifu hajaitoka kwa bendi, amekuja tumekuwa na yeye moja kwa moja mpaka juzi 2020 mpaka wakati wa corona. Hajaitoka bendi tena.
So wakati mlikuwa mna compose Stella, mliona kama itakuwa nyimbo kubwa hivyo ama
Yes.
Ya, hata hiyo nyimbo mimi ndio nimekuwa nikiisukuma kwa sababu unajua wakati mwingi wakati tulirekodi watu walikuwa wanajua ni nyimbo ni nzuri, lakini sasa hatukukuwa na promotion ya kutosha. Sasa ikawa mimi nimeipeleka kwa media, nikapeleka kwa radio, ikawa naipiga juu juu tu, haikukuwa imeshika sana kwa sababu hatukukuwa na promotion ya kutosha. Lakini yale mambo ambayo tulikuwa tunaimba tulikuwa tunajua ni mafunzo kwa watu na ni kitu ambayo inafanyika kwa watu wengine.
Yes.
So ilienda nyimbo ya Kiswahili wajua huenda ikipanuka pole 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 pole.
Pole pole, yeah.
Ndio ikaja kufika 2000 ndio ilikuwa sasa Stella imeanza watu wakaanza kuijua.
Kuvuma.
Yes.
Ilichukua kama miaka 10,
Ilichukua kama miaka 6 hivi, 6 kabla kuwa hata ukicheza kwenye burudani watu wanasikia wanafurahia kabisa.
6. Wanasikiza. Yes.
Lakini huku nje watu wako na sababu media sikuwa tulikuwa na publicity ya kutosha.
So kwa nyimbo zenyu za Everest, wakati mlikuwa mnacheza pale Fiesta Kangwana pale, mmecheza club zingine gani?
Yes. Tumecheza Kengeles, ile ilikuwa tu sehemu hapo, kuna Kengeles ilikuwa inaitwa Kengeles hapo. Kuna Kengeles ingine ilikuwa Nairobi West. Tumecheza Kantina, tumecheza Vibro hii ambayo iko tu, tushacheza vilabu vingi sana tumecheza hapa Nairobi. Tumecheza vilabu vingi hata si nyingi yani.
Nyingi. Nakumbuka Fiesta mmecheza nyingi sana, mara nyingi
Fiesta tumekaa hapo muda mrefu sana pale juu hapo Koinange Street.
pale juu kwa Kangwana.
Yeah.
So wakati ulisikia ujumbe kuwa inasemekana kuwa Freshly ndiye ameutunga huo wimbo na nyinyi mlitunga kama bendi, kila mtu amechangia, imekuwa kubwa, mlichukua hatua gani sasa?
Ile hatua nilifanya, hata nafikiri nilituma kwenye WhatsApp nikasema hawa watu wamefanya ni matapeli kwa sababu wimbo ni wa bendi. Hata ukiangalia nilitumana nilikawa niko na ile uchungu sasa, hata Fresh akatoroka kabisa akapotea. Nikawa nauliza ni nini imefanyika kwa sababu hii nyimbo ni ya bendi. Sasa akawa amejificha kabisa, akasema hawa jamaa wamenifuata. Alikuwa yeye kwangu akija anaongea mpole. Hata ninapoongea sasa anajua ukweli. Siongei kitu ambayo ninasema kwamba mimi siwezi tanganya. Kujua yeye alikuwa anajua nyimbo, katika nyimbo ni ya bendi.
Ya bendi.
Yeye mwenyewe anajua hivyo. Lakini kutanganya kusema kwamba yeye ndiye alifanywa mambo ya Stella, hakuna kitu kama hiyo.
Ni uongo.
Sababu hajawahi Stella mwenyewe. Hata kwa mfano hakuna mke wake ambaye alikuwa anajaribu kumuita Stella. Sasa watu tunashangaa sisi tu, huyu shemeji umemchukua jana amekuwa Stella kwa wapi?
Kwa nini?
Kwa nini? Yaani ile mambo ya kufuruka, lakini bendi hiyo ni title ya bendi. Everest Kings, nyimbo zao kama kina Rebecca, Stella, Mama K na hizi nyimbo zote tu ni utunzi wa bendi.
Ni utunzi. Yes.
Tunatunga tukiwa wengi.
KTN News. Get the whole story.